Baada ya Young Africans kusimamishwa na Dodoma Jiji, wengi hawakutegemea kile ambacho kimetokea. Tuko na Muhindi wa Simba, naona na furaha kweli kweli. Muhindi wa Simba unatabasamu sana.
Tunatabasamu sana leo Ngwale, leo yani nimefurahi kupitiliza. Leo nimefurahi kupitiliza. Jana jamaa yetu wale upande wa pili kumutwa, yani wamekumutwa ipasavyo sana sana sana, ndugu yangu.
Umefurahi sana. Kwanza ulitegemea?
Unajua nilizungumza tena, nilizungumza na wewe tu kwamba nyuma mwiko atakuja kudondosha alama. Kuna timu zitamkamia na atakuja kufungwa na timu ndogo tu na atadondosha namna hicho kilichotokea jana,
Kimetokea vile vile kama ulivyozungumza.
kama nilivyoongea, na bado shughuli yao haijaisha bado.
Kuna zingine tena?
Yani huo ndio mwanzo wao, huo ndio mwanzo. Unajua Ngwale, huwa tunaongeaga kwamba marefari wanawabeba, sawa ndugu yangu. Sasa jana kilichotokea, pamoja na refari kuwabeba, pamoja na kuwabeba, lakini bado wameshindikana. Yani wameshindikana pamoja na kubeba, jamaa wamekumutwa jana. Kwa hiyo hapo inadhihirisha kwamba sasa hivi hata wakicheza na marefari, na wakicheza na bodi ya ligi, lakini watakuja kupigwa tu, watake wasitake.
Watapigwa.
Unajua Ngwale, kinasikitisha, lakini tuongee ule ukweli. Jana goli la pili la nyuma mwiko, clear offside, clear offside, eh?
Allan Okello Starboy.
Ngwale,
Haihitaji VAR ile.
ya nini? Inaonekana ni clear offside, eh?
Starboy Allan Okello.
Yani wanabebwa, ndio maana nasema wanabebwa, lakini wameshindikana wao. Wao wanapiga goli za offside, wenzao kule wanaendelea kuwapiga nao. Hicho kilichotokea jana,
Kwa ile ilikuwa ni clear offside kabisa bila mashaka yoyote.
clear offside. Aje mtu yoyote hata wa nyuma mwiko aje apinge. Ngwale, ni clear offside. Unajua Ngwale, huyu Mwamnyeto huyo alikuwa anataka afunge goli kama la Chama,
Kama sawa kwa.
kwa sababu nafasi yeye sio forward upande wa nyuma mwiko. Sasa jamaa alikuwa na hamu sana, na alipewa maagizo na hao wa nyuma mwiko kwamba wala sisi tunataka utuletee goli kama la Chama.
Ile goli la kwanza.
Sasa afanyeje? Afanyeje?
Kwa hiyo alikuwa anaruka, anataka kuruka tikitaka ile.
Ndio maana yake.
Muhindi wa Simba Muhindi.
Sasa afanyeje pale? Kwa sababu yeye sio forward, yeye ni beki, yeye anataka afunge goli kama la Chama. Afanyeje pale?
Ile movement yake unaiona kabisa kama ni
Sio unaona kama alikuwa anataka aende hewani kama Chama? Hawezi. Na yeye alishamwambia Diarra, bana, mimi nataka nifunge goli kama Chama. Diarra mwisho kaona huyu ataniletea matatizo, kajivunja. Si umeona baadaye ile goli kajivunja Diarra? Kwa sababu alishaambiwa kwamba sisi leo bana tuna hamu ya tufunge goli kama la Chama. Sasa Mwamnyeto pale akajaribu kufunga goli kama la Chama, kashindwa. Sasa alikuwa anataka ajaribu tena apige kamba tena ya pili. Diarra kaona huyu ataniletea matatizo huyu.
Chama sija kama
Huyu Chama huyu bana atatuletea matatizo.
Chama amemharibu Mwamnyeto.
Umeona bana? Kwa hiyo Chama nani Diarra ikabidi ajivunje. Akaona bana mimi si nikatobolewa tena. Kwa sababu jamaa anataka, yani alipania jana kwamba yani afanye kama Chama tu, hata goli mbili afunge, hata tatu afunge huyu Mwamnyeto, lakini ilionekana kwamba kashindwa
Nani huyo? Mwamnyeto. Mwamnyeto amekufurahisha sana.
sana sana. Na unajua Ngwale, mimi bana, kwa mechi ambayo tunacheza leo iite Mwamnyeto Day. Mechi tunaicheza leo sisi iitwe Mwamnyeto Day.
Simba amini Mashujaa versus Mnyama Simba, Mashujaa amini Mashujaa versus Simba. Iwe nini?
Tuite Mwamnyeto Day.
Mwamnyeto Day.
Anastahili jamaa, katufurahisha mno.
Hebu weka sawa kwamba mechi
Mechi ya leo kati ya Simba na Mashujaa, mimi nawaomba viongozi wangu na msemaji wangu tuite Mwamnyeto Day, tumkuze huyu mtu.
Amewasaidia sana. Amewafurahisha sana.
Wewe si umeona alichofanya?
Amewafurahisha sana.
Hata goli la pili kaparaza kichwa pale, msione hivyo, kichwa limegusa pale likapiga kamba. Maana pale kufunga kama Chama alishindwa, akaona aparaze tu chuma.
Kwa hiyo Mwamnyeto amewafanya wana Simba furaha kweli kweli.
Yaani Mwamnyeto katuheshimisha.
Ndio maana mnataka kuita
Mwamnyeto katuheshimisha. Anastahili pongezi, tunampongeza mno.
Mwamnyeto Day.
Kabisa.
Mwamnyeto Day.
Kabisa, leo tuite Mwamnyeto Day kwa kile alichokifanya jana.
Lakini naam.
Lakini bado Ngwale hapajaisha, bado nafasi anayo kujaribu tena kama goli la Chama.
Bado tena.
Bado anayo nafasi mpaka atafanyikiwa yule.
Nafikiri anaweza. Anaweza?
Anaweza. We mwacha aweke kamba tu.
Unampa
We mwacha aweke kamba tu mpaka goli la Chama lipatikane. Mimi namshauri Mwamnyeto kwamba wewe jaribu, bado endelea kujaribu. Utafanyikiwa tu.
Sawa, vipi tukio ambalo amelifanya Djigui Diarra? Nimeona baadhi ya mashabiki wakimpelekea lawama. Wewe unazungumziaje hili? Alikuwa
Sasa afanyeje? Ngwale afanyeje pale? Mwamnyeto alishamwambia, narudia kwamba mimi nataka nifunge leo goli kama la Chama. Sasa kajivunja, kaona lawama, kajivunja. Maana yeye alikuwa hajaumia. Ghafla tunamwona anatoka nje ya uwanja. Yuko mzima, yuko fiti. Sasa pale ilikuwa nini? Kajivunja.
Mwamnyeto.
Hey, kajivunja nani Diarra?
Diarra akasema hapa yatakuwa mengine hapa.
Ya, kajivunja. Afu kocha, afu unajua
Kitendo kwanza kitendo ambacho amekifanya kinakubalika?
kwa upande wangu mimi haiko, unajua yule nyuma mwiko wenyewe wamemzoesha Ngwale. Huo ndio ukweli. Nyuma mwiko wenyewe wameshamzoesha tabia hizo anazofanya.
Okay.
Tabia zile kama zile alizofanya mara mbili kuwashambulia visheka vibendera, kama angekuwa angekemewa hayo asingetokea kama ya jana, asingefanya. Lakini wamemwacha huru, anachotaka kufanya afanye. Ndio hicho matokeo yake
Amefanya makosa,
makubwa sana.
itakiwa apewe adhabu.
Apewe adhabu, ndio hicho tulichoongea hata mwanzo.
Kama Simba mmempa adhabu Soa.
Exactly, kama hivyo hivyo. Hicho kilitakiwa kifanyie viongozi wa nyuma mwiko wafanye kwa Diarra.
Lakini wanaweza kweli?
Lakini ndio hiyo kwamba uzembe wao huo ndo anafanyisha, wanampa bichwa
Anakuwa mkubwa kweli.
kuliko klabu. Ndio hicho alichoonyesha tena kitendo alichokifanya jana mfano. Hiyo haitakiwi wachezaji, unajua Ngwale, hata sisi Simba sio upande wa nyuma mwiko, inatakiwa tuwe serious na wachezaji. Hao wachezaji unajua Ngwale wanalipwa hela nyingi.
Asante sana.
Wanalipwa hela nyingi, lazima wawe na nidhamu, lazima wajitume kwenye klabu, lazima waitetee nembo ya klabu. Sio kwa upande wa nyuma mwiko, hii nazungumzia kwa timu yangu pia. Ni muhimu vitu hivyo. Hivyo wachezaji wakifanya vitendo hivyo lazima wakemewe, wasachiwe. Ndio hiyo sasa, bila kukemewa mwendelezo ndio huo wa Diarra.
Ni mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana jana ukiachana na Bakari Nondo Mwamnyeto?
Alinifurahisha zaidi
Huyu Diarra huyu.
mimi Mwamnyeto tu bwana lo.
Mwamnyeto ndo
Yaani sijamuona jana mchezaji bonge la mchezaji wa nyuma mwiko kama Mwamnyeto. Yule bonge la mchezaji yule.
aongezewe mkataba.
Yule bana tena aongezewe kabisa. Aongezewe mkataba. Yule ni bonge la mchezaji, bonge la beki. Jana unajua Ngwale, Dodoma Jiji walikuwa na kama mchezaji mshambuliaji Mwamnyeto jana. Kwa hiyo mimi anastahili pongezi Mwamnyeto. Tumpongeze Mwamnyeto na aendelee mwendelezo huo huo.
Ni kama sasa. Sawa sawa. Vipi kwa upande wa coach maybe Pedro Gonçalves ameondoka, Young Africans anapoteza mechi ya kwanza kwenye ligi kuu.
Nilizungumza Ngwale kwamba huyu Pedro wamemfanya mbuzi wa kafara.
Hilo ni Mungu
Wamemfanya mbuzi wa kafara. Pedro alikuwa na kosa gani? Pedro alifanyisha nyuma mwiko waongoze ligi, waongoze kufunga magoli. Sasa yule jamaa alikuwa na makosa gani? Unajua uongozi wa Yanga nao utathmini kwamba alichofanya ni hicho sio sahihi. Leo wameleta huyu Molin. Molin sifa zake zinaeleweka. Ngwale alichokifanya Azam, alichokifanya KMC. Sasa leo mtu kocha kama yule anakuja kumweka kwenye benchi kama kocha mkuu. Mimi nakwambia yule uwezo wake wamezidi hata ball boys wale. Wana uwezo mkubwa.
uwezo.
Uwezo wa Molim yani ni mdogo kuliko ball boys wale.
Ball boys wana akili sana ya mpira kuliko mwalimu kabisa. Ball boys, narudia, ball boys wana ujuzi mkubwa kuliko mwalimu.
Sawa. Muhindi anasema ya kwamba usimcheke mamba kabla hujavuka mto eh?
Yeah.
Leo upo kibaruani dhidi ya Mashujaa Football Club.
Mimi unajua Ngwale, mimi natamba na kikosi changu mimi, alafu sichezi mpira wa makando kando.
Wewe uko straight.
Mimi nataka fair play. Bas, mimi nataka fair play. Eh? Kikosi mimi nacho na kiamini.
Na.
Mimi kikosi nacho. Kwa hiyo mimi natamba na kikosi changu kilichosajiliwa dirisha dogo.
Lakini Mashujaa wanakupa game tough sana.
Sawa, sikatai, ni kweli unachoongea kwamba Mashujaa kweli wanatupa tough game, lakini tofauti na sisi tulivyocheza nao mara mwisho na hii tunayocheza nao leo ni kikosi cha tofauti Ngwale yeah. Eh? Kwa hiyo na imani na nawaomba wachezaji wangu leo, nawaomba sana na nawasihi sana kwamba technical bench na wachezaji wangu leo wajitume. Yaani sasa hivi sisi kila mechi ni fainali.
Mwamnyeto Day ikae vizuri.
Mwamnyeto Day kae waziri, tushangilie vizuri. Mwamnyeto naye afurahi. Mwamnyeto afurahi, tumfurahishe. Kazi aliyofanya jana sio ndogo. Lazima tumpe heshima yake leo.
Pale Kigoma.
Kazi aliyofanya jana sio ndogo Mwamnyeto.
Mkishinda leo alama 2 Muhindi, unazifikia hizi?
Sisi tunaelekea kwenye ubingwa. Nilizungumza mimi Ngwale kwamba huu ubingwa mwaka huu tunauchukua, watake wasitake. Huu ubingwa tunauchukua.
Huu ubingwa?
Na bado tunauchukua 101%.
Huu ubingwa? Muhindi.
Hifadhi maneno yangu.
Muhindi mkishinda leo 2.
Nakwambia hivi, hifadhi maneno yangu. Ubingwa tunauchukua Ngwale.
Nani wa kumzuia Young Africans sasa?
Wewe uliza nani wa kumzuia Simba? Nani wa kumzuia Simba? Nani? Nani wa kumzuia Simba?
Hizi alama 2 nani utazipata wapi?
Mbona ndogo sana hizo?
Yanga atazipoteza kwa nani?
Sasa tano si tulisema ni nyingi. Ziko wapi?
Zimebaki 2.
Mbili. Na no, mechi na unajua wana mechi bado na JKT. Wana mechi na TRA.
JKT alikula 5 nakumbuka pale.
Sasa ile iliyopita usiongee sasa hivi. Sasa hivi tuna Mwamnyeto. Sasa hivi tuna Mwamnyeto.
Mna Mwamnyeto.
Tunatamba naye. Tunatamba naye.
Kwa hiyo
Yaani usizungumze ile tano, sasa hivi tuna Mwamnyeto. Anataka afunge goli kama la Chama. Mwache aendelee ajaribu afunge.
Kuna siku atafanikiwa.
Atafanikiwa.
JKT anaweza kumzuia Young Africans.
Wanaweza kabisa. Wanaweza kabisa.
Azam.
Yaani kila mtu anaweza ambaye yuko mbele ya nyuma mwiko sasa hivi. Kila mtu anaweza.
Hapa na mechi na Singida.
Yaani yule shughuli yake nimekuambia imeisha. Shughuli yake imeisha. Ngwale, hifadhi maneno yangu hayo.
Muhindi usio kaanza kulipuka hapa Muhindi.
Pointi tano, pointi tano si nilikwambia?
Muhindi wanakujua unalipuka sana wewe Muhindi.
Mimi nakwambia hivi, wewe subiri, ubingwa tunauchukua. Hifadhi maneno yangu Ngwale. Utakuja kuniambia kwamba Muhindi uliongea.
Baada ya dakika 90 leo Muhindi usijafukwe. Usije ukaanza kuruka.
Leo kwa uwezo wa Mungu, pointi tatu za uhakika kabisa.
Kabisa Muhindi. Tutaonana mara baada ya dakika 90.
Uone jana ukuona Ngwale? Jana ukuona wachezaji wetu wanavyoshangilia.
Walikuwa kwenye mazoezi pale.
Umeona tena kwenye mazoezi walivyosikia jamaa kapigwa ya tatu pale.
Kwenye pitch watu wanaangalia. Watu wameruka.
Watu wameruka. Kwa hiyo wanaenda na morali kwamba leo lazima tushinde. Hiyo ndio morali kwamba jamaa zetu upande wa pili wamepigwa, leo lazima tushinde. Yaani hiyo ni morali.
Asilimia ngapi pale ya Simba bingwa?
99 tunashinda. Simba bingwa. Tena hiyo 101 nakupa Simba bingwa. Sio 99.
A few moment later,
Nakwambia utanikumbuka.
a few moment later.
Utanitafuta. Mimi nakwambia kauli yangu utanitafuta. Shughuli yao imeisha.
Shukrani sana Muhindi.
Asante sana bwana.